Jamani, karibuni. Naitwa Neema, ni CEO wa Zion Beauty and Spa. Leo tupo kwenye ufunguzi wa spa yetu ambayo ipo Mbezi Luis opposite na Coastal Supermarket. Tunakaribisheni nyote tukiwa na brand ambassador wetu hapa Gigy Money, Gigi ni Kiki. Aha. The main theme ya kumleta yeye ni kwamba tunaamini ni msichana mrembo, mrembo, mrembo ambaye kila mtu anaona jamani, kwa urembo wake anafaa kabisa, yani ana body la massage, ana nini, face ya makeup. Kwa hiyo tukaona ana ile full package ya kubeba ile theme yetu ya urembo, na tumemwamini, tunaona kazi zake ni nzuri. Kwa hiyo okay, Gigi karibu.
Asante bosi wangu, gauni imenibana. Sijui ni sky. Ngoja nikae kama swaga maana hizi interviews zinaendaga Hollywood. Jamani, habari zenu waandishi.
Poa poa.
Kwanza nisameheni nimechelewa sana. Inawezekana wengine mmefunga, au ni mwezi mtukufu kwa dini zote. Huyu anaitwa Neema, naomba nimtambulishe pia. Mimi naitwa Gigy Money. Nashukuru kuchaguliwa naye. Hizi kwangu, unajua huyu anipi ubuyu, anipa chapati eh.
Mm.
Kwa hiyo au unataka chapati? So obviously ni kitu ambacho naweza kusema namshukuru, na mimi ni balozi mpya, najitambulisha kwenu. Naitwa Gift Stanford almaarufu Gigy Money. Nitakuwa nazisimamia hizi ofisi za Zion Beauty and Spa. Kama ikifunguliwa nyingine pia basi nitahusika nayo, na kama ni hiko hapa, hii ni mimi na yote itakayokuja.
Inshallah.
Cause I mean, lazima utafungua branch. Sasa unanipa masala mimi.
Yes.
Mimi sina shughuli ndogo baby. Kwa hiyo kuanzia leo nilikuwa na tatizo kiukweli, sijawahi kwenda kufanyiwa massage. Kwa hiyo shoga yangu umenistiri pia na usta wangu wote, jambo la massage ilikuwa sio hano. Kwa hiyo nitakuwa nakuja kufanya massage. Na pia I believe Dar es Salaam upande wa Mbezi hii ya upande wa Kimara kuna uhitaji sana wa urembo, kuna uhitaji wa huduma, kuna uhitaji, na nahisi watu nashauriana na bosi wangu, niliona jambo alilofanya ni jema sana. So kama unajijua unakaa Kibaha, unakaa sijui hapa Mbezi, Ubungo, Goba, Makongo, Changanyikeni, mna sehemu yenu, na hii sio sehemu tu, kuna vyuma hapa ndani vinapendezesha mwali wangu, vinanogesha hatari.
Goba.
Na mimi naahidi mtaniona nikifanyiwa service nyingi sana na Zion Beauty and Spa.
Karibu.
So karibuni sana, ningependa kuruhusu maswali.
Labda mtu mngempa location anaweza kanahisi labda ni
Oh yeah, hapa ni Mbezi kwa Luisi opposite, ndio inavyoitwa Mbezi Luis.
Mbezi Luis, Mbezi Luis.
Shogangu mimi mwisho napajua Ubungo ni still. Yaani Mbezi Luisi. Mbezi Luisi ipo Dar es Salaam, ukipita Ubungo unakuja kama unaelekea Kimara, then ukimuuliza bodaboda yoyote, maana hii ni sehemu kubwa sana, na kuna supermarket ambayo ni popular ambayo iko opposite na hii Coastal, eh?
Mkoso.
Coastal supermarket ni opposite na hii. Na by the way, hata ukifika tu ile eneo lazima ujue hapa ndo hapa, kwa sababu panajieleza, ni pakubwa, kuna banners nje, Zion, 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 Zion Beauty Spa, Spa, yani mabango, unanielewa? So ya Mbezi Luis. Kwa kama unajua ni mkazi wa Kimara, mkazi wa Mbezi hii, mkazi wa around, service unaja kuzipata tena Sinza, sijui Kinondoni, sijui wapi. Ameona atoke Sinza arudi huku kwa sababu kuna uhitaji zaidi, na naahidi kuitumikia saluni yake, beauty spa yake ya Zion kwa roho safi na mkunjufu.
Okay.
Yeah. Lolo.
star gani ambayo pia unamuinvite labda aweze kufika hapa, rafiki yako, mshikaji wako wa karibu Gigi.
Hata simu invite star yote waje na hela, maana hao watu wanapenda vya bure hatari. Nini? We mastar zangu aje hapa mtia saa dada watu. Aje hapa nani alipe sasa? Wewe mwenyewe kwanza unaanzaje kumdai Wema hela au Lulu Diva? Si unaelewa? Wewe mimi nilipa, si ndio? Ila sio hizo mastar, sisi si hatari hatari mdondoko, yani kitonga ndo maisha yetu. Kwa hiyo hata siwaaliki, bila alika wateja wa mama, wa dada, nyie wanawake wenye vikoba vyenu, michango na sako. Si huyu kaona nini kwenye nywele?
Umeelewa? Hivyo. Mmenielewa sana. Alafu maswali yako ya chapati wewe. Kama kuna swali lolote naruhusu.
Swali lolote? Okay. Gigi, tuambie kwa jinsi ambavyo mmemaliza so far. Najua mashabiki zako wanakufuatilia kwenye mitandao ya kijamii wanatamani pia kusikia kutoka kwako labda jinsi ambavyo mmeyamaliza na matatizo zako labda.
Kuyamaliza matatizo na mtu, I think nema sidhani kama kuna award ya roho mbaya au kununa.
Haipo.
Haipo, si ndio? Naomba niruhusu pia niliongelee hili japo sio mahala wake.
Okay.
Murad ni baba mtoto wangu na itabaki hivyo, na ukitoa ni baba mtoto wangu, mimi ni mtu ambaye silipi mabaya kwa ubaya. Mtu akikukosea huwezi kumrekebisha kwa kumfanyia ubaya. Mtu akikosea ni kutenda mema, at the same time kumsamehe duniani mpaka mbinguni, sababu kuna mimi nina roho mbili, naweza nikasema nimekusamehe ila na kinyongo, ila right now sina kitu chochote na yeye. Kwa hiyo nimemalizaje? Nimeinua simu, namba yake ninayo kuanzia kichwani mpaka kiganjani. Kaambia sikiza mwanangu, kwa tunagombania chapati, huyu mtoto anakuwa. By the way pia nimemkuta kwenye good temper na more so mtu ambaye anapanikigi haraka. Mimi sema najuaga kumpanikisha tu.
Kwa hiyo wewe ndio ulimpanikisha.
Kila siku mimi ndo nampanikishaga baba watu au je? Sababu ni mzazi mwenzangu na kuna vitu vingine ambavyo labda sema kwa kipindi kile nikaona ni big deal kwa sababu ya hali ya maisha, lakini sasa hivi huwezi kunisikia nasema child support. Neema yupo ananisupport mimi na mwanangu, au hujui hilo. Umeelewa? Zion inanilipa spa na beauty pia, mimi ni mrembo. Kwa hiyo hivi vitu sasa vinazidi kuwa mdondoko kwangu. Wewe unanielewa wewe? Kwa hiyo ndio mimi mwenyewe na makosa yangu, usiseme tu nimeamaliza na mimi na makosa yangu mengi tu. Na nyinyi hamwezi kunihukumu vile vile kudadeki. Kwani nyinyi Mungu? Kwa yani unasamehe tu, unahukumu nini bro? Yaani kama kweli Mo kakosea, sisi hatuna haki yoyote, hata mimi. Naona msamaha ndo njia sahihi. Swali jingine loja, umekaa kama unataka chapati.
Okay, sawa. Mke sasa wa Mo.
Hivi kweli hata wewe kwa akili timamu unaweza kumuongelea mtu ambaye hata hujawahi kukutana naye kwenye huo?
No, amefanya interview muda sio mrefu akazungumza, aliulizwa
Kiki ni mimi baby. Kiki Gigi. Kiki ni Gigi. It's okay.
yeah, of course.
I'm a famous person. Kuongelewa na mtu kwa marriage yake na trend yake, it's okay love. Very okay.
Ameulizwa kwamba kama ikitokea labda Mo J anataka kukuoa wewe.
Haiwezi kutokea. Eh?
Ameulizwa hivyo akasema yeye yuko tayari na
Na wewe nikunong'oneze au niseme kwa nguvu? Haiwezi kutokea. Kilichotokea kishatokea. Ila hilo unaloliongea wewe haliwezi kutokea. Na yeye akajibuje au mimi nijibuje unataka?
endapo labda wewe Mo J akitaka labda wewe akuoe, wewe uko tayari?
Haiwezi kutokea. Two different things. Look at me, look at Moje. Mimi sasa hivi Allah, Allah kweli? Uongo. I'm Christian. Na siwezi kubadilisha dini kwa ajili ya mwanaume. Umeelewa? Baba mtoto wangu sasa hivi yuko na Mungu sana. Makanzu yale mishe, bibi, shungi, juba. Huyu anataka chapati. Unaongea nini wewe? Siwezi kuolewa na. Yaani in short mimi na ndoa tuna matatizo. Kweli, yani ndoa jambo la heri. Kwangu mimi la shari yani. Huwezi kunifungia saa 3. Yaani mimi yani umeamua tule samaki. Ye? Samia Suluhu nikaamua kwenda Zanzibar, jioni niamke South Africa. Wewe ndoa mimi naiweza? Niachike mjeni niseme na kamera zenu, oh kaachika tulinyua. Aka siolewi, sitaki, sijui kupika hata uji.
Gigi, unawaambiaje watu ambao pia mara nyingi ukipata matatizo wewe na baba mtoto wako wao wanashangilia?
Waje hapa tu wasugue migongo hiyo. Zion. Waje tuwafanyie makeup. Waje tuwafundishe urembo. Wewe kwa hujamaliza swali, unaambia je kina nani?
Unawaambiaje watu wanaoona washangilia mara nyingi ukipata matatizo wewe na baba mtoto wako?
Sasa sisi ndo wanatufanya tunakula. Hao hawawezi kuambia kitu. Na sina chochote cha kuambia sababu lilotokea halitokuwa kiki na haikuwa kiki. Ni part of my life. Sidhani kama anahitaji kukupa marriage wewe kwa sababu una kikamera chako hapo cha chima cha matatu. Unataka chapati. No, yani hakuna aliyeshangilia. Na hata anayeshangilia hajui maisha ya Mo wala yangu wala ya Maira. Alafu pia nisingependa kuulizwa swali la kuhusu mtu mwingine tofauti na Mo au mwanangu. Au ndio watu ambao mimi wana exist kwangu. Wengine chapati. Siongelei watu.
Mtu wa karibu ambaye pia tulivyoona umepata matatizo ni alikuwa ni Gigi, I mean alikuwa Mashalavu.
Gigi. Umeoja unajua hujakosea.
Alikuwa Mashalavu,
Alikuwa Gigi. Gigi.
Masha alikuwa front sana. Labda pengine ukaribu wako unapata matatizo, mtu ambaye pia Gigi, Masha.
Masha namheshimu na singependa kuongelea chochote kuhusu yeye sababu hapa niko kwenye kazi. Rafiki sio kazi. Na sidhani kama nina rafiki. Yule naweza kumchukua kama dada kwa sasa. Sidhani kama tuna ukaribu zaidi ya ulichokiona. Yeah. Ni dada na namrespect sana. Na alichokifanya ni kikubwa, which is nina watu wa karibu wameshindwa kujitokeza kwenye tatizo. So she's a sis. Trust me.